Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuitazama mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika dirisha kubwa la usajili la Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu wa mwaka 2025 2026, ambapo vilabu vya klabu ya soka ya Simba Sports Club vimeweza kuingia vitani kuhusiana na usajili wa mchezaji Mussa Bala Conte, ambapo tunaona mchezaji huyu ameweza kuwa gumzo kubwa nchini Tanzania na kwa sasa ndiye mchezaji ambaye ana trendi kuhusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Simba sambamba na klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Fahamu mchezaji huyu ni mchezaji ambaye anacheza katika eneo la defensive midfielder, yani mchezaji huyu anacheza katika eneo la kiungo namba 6 pase, yani ala namba nyingine ambayo anacheza. Mussa Bala Conte ni mchezaji ambaye ameonyesha kiwango bora sana katika michuano mikubwa ya kombe la shirikisho iliyomalizika msimu wa mwaka 2024 2025 akiwa na kikosi cha timu ya soka na CS Sfaxien ya pale nchini Tunisia. Fahamu nyota huyu mwenye umri wa miaka 21 ni raia wa Guinea, na tunaona kwa upande mwingine tunaona klabu ya soka CS Sfaxien amebakiza mkataba wa mwaka mmoja ili kuweza kumaliza mkataba wake. Sasa CS Sfaxien, kwa sababu nyota huyu ni mchezaji muhimu ambaye amekuwa akianza katika kikosi chao, kwa sababu amegoma kuongeza mkataba ndani ya kikosi hicho, basi CS Sfaxien wao hawataki mchezaji huyu aondoke bure, wanataka kumuuza msimu huu, na malengo yao mchezaji huyu ni kumuuza katika klabu ambayo itampenda. Sasa fahamu klabu ya soka Yanga Sports Club wao waliweza kuwasiliana na klabu ya soka ya CS Sfaxien kwa ajili ya kumsajili mchezaji huyu Mussa Bala Conte, na CS Sfaxien wakaweza kukubali dili la mchezaji anaofahamika kwa jina la Mussa Bala Conte kujiunga na Yanga Sports Club. Yani kiufupi CS Sfaxien wameweza kuikubali ofa ya mchezaji anaofahamika kwa jina la Mussa Bala Conte, ambapo Yanga wamepeleka dola 150,000 ambazo ni zaidi ya milioni 350 kwa fedha za Kitanzania. Lakini Yanga mara baada ya kupeleka ofa yao kwa mchezaji Mussa Bala Conte, ofa hiyo mchezaji huyu ameweza kuigomea, yaani hajajibu ofa ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Yanga Sports Club mpaka sasa wameshamaliza kila kitu, kwa sababu tayari kuna fedha ambazo walilipa ndani ya klabu ya soka CS Sfaxien, lakini mchezaji yeye ameichomolea Yanga. Lakini kwa upande wa Simba Sports Club wao walipeleka ofa katika klabu ya soka ya CS Sfaxien, na CS Sfaxien wao hawajaijibu ofa ya Simba kwa upande wa Simba, yani CS Sfaxien wao wamechomolea nje klabu ya soka ya Simba. Lakini Simba wamewasiliana na kambi ya mchezaji Mussa Bala Conte, na Conte mwenyewe pia ameridhia kujiunga na miamba ya klabu ya soka ya Simba Sports Club. Yani kiufupi Conte anataka kuja kucheza Simba na si klabu nyingine. Kwa hiyo dili hili tumeona limekuwa na ushindani mkubwa, ambapo habari imekaaje? Habari inasema hivi: dili la Bala Mussa Conte kwenda Yanga limeota mbawa. Yanga walituma pesa ya usajili kwenda CS Sfaxien kabla ya kupewa ITC ya mchezaji, wakati utaratibu wa usajili upewe ITC ya mchezaji kwanza ndio utume pesa. ITC ya mchezaji huwa inaambatana na mkataba wa mchezaji na mshahara wake, kopi ya passport pamoja na barua ya kuruhusiwa na klabu yake kuondoka, yani release letter. Sasa Yanga hawajapewa ITC ya Conte na CS Sfaxien. Kuna uwezekano kwamba CS Sfaxien wakazirudisha fedha za Yanga kwenye akaunti yao. Mchezaji bado hajasema yes, yani hajakubali kujiunga Yanga Sports Club, na inaonekana Simba wamezungumza na mchezaji na ameonyesha nia ya kujiunga nao, haswa kocha Fadlu Davids ambaye amekuwa akizungumza na wawakilishi wa mchezaji huyo kwa njia ya simu siku za hivi karibuni. Mchezaji ana nia kuja kujiunga Simba kwani ameahidiwa nafasi ya kudumu katika kikosi cha kwanza, ingawa lolote linaweza kutokea kuanzia uamuzi wa mwisho. Sasa umebaki kwa mchezaji mwenyewe. Conte sasa yupo nchini kwao Guinea na tayari CS Sfaxien wameigawa jezi yake namba 6 kwa mchezaji mwingine. Kwa hiyo inaonyesha kwamba mchezaji huyu atakwenda kuondoka ndani ya kikosi cha timu ya soka ya CS Sfaxien. Kwa hiyo tunaona hii ndiyo sababu ambayo Yanga mpaka sasa dili linashindwa kukamilika. Mchezaji huyu inaonekana anaitaka klabu ya soka ya Simba kwa sababu ya ushawishi wa kocha Fadlu Davids ambaye amemhakikishia nafasi ya kudumu. Lakini ukiangalia kwa upande mwingine mchezaji huyu ni raia wa Guinea. Simba wana mchezaji ambaye ni golikipa Musa Kamara Pinpin, raia wa Guinea. Kwa hiyo naye pia analainisha dili hili. Hata tumeshuhudia katika mechi ambayo Simba alikutana na CS Sfaxien Waliweza kubadilishana jezi wachezaji Musa Kamara Pinpin sambamba na mchezaji huyu anaofahamika kwa jina la Mussa Bala Conte kama inavyoonekana katika video yetu. Bwana, msajili umekuwa gumzo kubwa nchini Tanzania. Tuambie eneo la comment kwa upande wako, je, unamshauri mchezaji huyu ajiunge?